Na mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni Teacher almaarufu shabiki lialia wekundu wa Msimbazi Simba GB. Teacher, habari za sasa?
E bwana, fresh kabisa.
Kwema.
Akwema.
Teacher, kuelekea dabi ya Kariakoo, upande wa pili kaonekana kunguru kachukua bipsi. Inaashiria nini?
Sio kunguru yule, ni mwewe. Mwewe kachukua bipsi. Ni vitu vya kawaida tu bwana, hivyo ni vitu vya kawaida wala visiwatie uoga. Tunachoangalia ni ubora wa kikosi. Unajua dabi sasa hivi imebadilika tofauti na yale mambo ya kizamani zamani. Tuachane na imani za kishirikina. Sawa? Mpira sasa hivi watu wamewekeza. Umeelewa? Wewe ukiwa na timu bora, umewekeza vizuri, umeandaa kikosi chako, unaenda kupata matokeo. Lakini hizi imani zile za kizamani zamani zinatakiwa sasa hivi tuepukane nazo, kwa sababu labi yetu sasa hivi na takriban inashika nafasi ya 3 barani Afrika. Kwa hiyo tukiendekeza imani za kishirikina sana zinakuwa
Upande wa pili aliogopa.
walio bado wanaendelea kuogopa, lakini ni wao, kwa sababu wao wamezoea ushirikina, ndio maana wanaona kila kitu watakachokiona wanaona ushirikina. Kwani ule kunguru au ule mwewe ameandikwa ana logo ya Simba, ana logo ya Simba. Yule ni mdudu tu. Kunguru anaiba mpaka kofia ya shehe. Kofia ya shehe ile anaidokoa anaondoka nayo. Kunguru anaiba nyama, anakamata kuku, anakamata nini. Sasa bipsi ina jasho, ina harufu, inawezekana ikawa, umeelewa bwana? Ni vitu vya kawaida sana hivyo kwenye mpira, wasiogope.
Teacher, kwenye makaratasi wachambuzi wa masuala ya kabumbu Tanzania, kwenye mchezo huu Simba Sport Club wamempa kama anaingia kama underdog kwa Young Africans.
Huwezi ukazuia mitazamo ya watu. Sawa, huwezi ukazuia mitazamo ya watu, alafu ni vizuri kwetu. Kwa sababu siku zote ukiambiwa wewe ni mdogo, umeelewa bwana, inawezekana ikawa na advantage kwako. Kwa sababu Yanga yeye atajiamini kwa sababu alishamfunga Yanga Simba mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Simba yeye ataingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu yeye anajua ameshafungwa mara ngapi? Mara 4. Kwa hiyo advantage kubwa iko kwa Simba katika kupata matokeo kwenye mechi hii.
Washabiki wa upande wa pili wanakiamini sana kikosi chao, wanasema kuwa wenyewe quality ndio inaamua mechi zao, na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walivyokuwa wanalalamikia ni swala la waamuzi, na za ndani zinasemekana Arajiga anapewa kipenga.
Sisi refari yoyote atakayepewa kipenga, tunachohitaji game fair. Achezeshe mpira kwa kutumia sheria 17 na kanuni zake. Umeelewa bwana? Awe na fairness. Lakini swala la kuchagua marefa si sio kazi yetu, hiyo ni kazi ya bodi ya ligi na kamati ya marefa ndio atakaopanga nini refari.
Aje yoyote
Sisi Simba kazi yetu kucheza mpira tu. Sisi tushaamua do or die. Sasa wewe utaongea masuala ya marefa. Kuna mtu kazamini timu 9, timu 8. Sasa leo utapiga kelele ya nini? Refa anasaidia nini? Kwa hiyo mechi moja upigie kelele. Kuna mtu ana mechi 9 anacheza bila shaka, ana uhakika kupata pointi 40 na kitu.
apata matokeo
Anapata matokeo kiulaini tu kabisa. Na ndio mechi walizoshinda. Mechi zote ambazo hazina udhamini wa GSM wala matokeo kwao yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Yaani vyovyote sisi tuko tayari kwa lolote lile.
kwa lolote waje,
Yaani kwa vyovyote vile waje. Na ndio maana tumesema hii dabi haina kipengele, kipengele ukilete wewe.
ila dabi kama imepoa hivi, kama imesusa hivi upande wa pili,
Dabi ni ya kwao. Mechi si ya kwao, wao ndio wameipozesha kwa sababu hawajui hamasa. Simba ni watu wakubwa wa hamasa. Ingekuwa dabi yetu hii ungeiona jinsi the way ingefanya nini? Ingechangamka. Lakini kwa sababu ni ya kwao na sio watu wa hamasa. Hata mechi zao za kimataifa ziangalie. Dabi utafikiri hakuna dabi. Imepooza mtaani kuko kau. Mbona sisi tunajiandaa, tushakata tiketi zetu, tunaelekea kwenye nini? Kwenda kuisupport timu yetu. Lakini masuala ya hamasa ni wao kwa sababu ni mechi yao, sio yetu.
Au ticha, kutokana na matokeo ambayo mliyapata kwa nyongo,
Sio sisi, si haituhusu. Mwenye mechi ndo anaipozesha mechi, anaipozesha dabi. Mwenyeji ndo anaipozesha nini? Anaipozesha dabi. Promo imekuwa ndogo sana. Simba sisi hatuna wasiwasi juu ya hilo. Wala hatuna wasiwasi juu ya dabi. Kwanza dabi sisi tunaichukulia ni mechi ya kawaida sana.
mechi ya kawaida mno,
Kama mazoezi kuelekea mashindano ya kimataifa.
kwa mazoezi ya kwenda kumvaa.
Mazoezi ya kwenda kumvaa Al Masry. Nini ni mazoezi? Ni part of what? Part of what? Part of practice kwa Simba Sports Club, kwa sababu sisi tumo, wao hawamo.
Yeah.
Wao kwao ndio kama ndo ligi. Sisi kwetu ni kama mazoezi. Kwa hiyo tunachukulia ni mechi ya kawaida sana. Kwa hiyo hatuwezi ukaipa ukubwa wa hivyo. Ni vitu vya kawaida sana kwenye dabi.
Ticha, maafisa habari wawili wameitwa kwenye kamati ya maadili. Hii pengine kutokana na mchezo au kuna kitu ambacho kuna kodi ambayo ipo ticha?
Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya TFF wenyewe na waandishi wa habari kwamba mabwana wameitwa pale, kuna makosa wameyafanya, wameitwa kwenye kamati ya nini ya masaa 72 kwenda kufanya nini?
Kwenda kusomewa mashtaka yao. Sasa mpaka sasa hivi mashtaka hayajajulikana. Kwa hiyo tuachie wenyewe, watakuja watatangaza. Lakini mimi nadhani ni pati ya kuisababisha mechi labda iwe na nini na unani fulani na kuwashusha wasiwe wanaongea vitu ambavyo havina usahihi katika mpira wa nini, mpira wa Tanzania.
Au anapunguza makali ya huu mchezo.
Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu inawezekana wale ni binadamu wameteleza, wao wameviona kama kamati ya ligi, kwa hiyo wameona bora wawaite wafanye nini, wawaase ili wasiendelee kuviongea.
Ticha, mnaenda kukutana na safu ya ushambuliaji bora sana. Na nyie ni safu ya ulinzi bora sana ticha. Huu mchezo huu ni hatari ticha.
Mimi nadhani safu ya ushambuliaji bora ni safu ya Simba.
Sio ya upande wa pili. Ndio na magoli mengi ticha.
Wana magoli mengi, wamemfunga nani? Yaani wewe uifungi timu mpaka uone imeandikwa nembo GSM, Jiboost sijui nini, haya ndio ifunge. Yanga kakutana na Azam, wana udhamini wa GSM, wamefunga magoli mangapi? Wamekutana na Tabora, wamefunga magoli mangapi? Wamekutana na JKT Tanzania, wamefunga magoli mangapi? Wote hawa wamekutana na Simba, wamefunga goli. Wamefunga wao. Sikafunga Kijili. Kwa hiyo wewe timu yako iwe nzuri na timu ambazo zina udhamini wa bosi wako. Lakini timu ambazo hazina udhamini wa bosi wako wewe ufungi. Dube hajafunga goli hata moja kwenye timu yoyote ambayo haina nembo ya GSM.
Hajafunga goli hata moja.
Hajafunga.
Umemsikia Aziz Ki huko anasema tarehe 8 kuna zawadi kwa Mavunde. Na tunajua akishasema hivyo tu kuna jambo.
Huyu ni unajua akashaingia ingia kwenye mitandao, mambo ya mitandao na kashakuwa Mtanzania tayari. Kwa anakuwa naye kiroporopo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kabisa na Hamisa Mobetto.
Ni Aziz Ki sio Hamisa.
Si baba Hamisa bwana. Ndio maana kwa sababu wote mwili mmoja wale. Huyu Azizi ukimwita Hamisa, Hamisa ukimwita Azizi sawa tu. Wote wale ni mwili mmoja sasa hivi.
Ila ameonekana kuwa na performance nzuri kwa siku za hivi karibuni. Amuofi ticha.
Amecheza na nani? Wewe utakuja kuona hiyo tarehe 9.
Tutakuja kuona.
Tarehe 9.
Kuna watu wanasema za ndani kama Kapombe atakosekana hivi.
Alikosekana Kapombe, kuna Duchu, kuna Kijili. Simba tuna kikosi kipana. Tuna wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kile kile ambacho mwenzie alikuwa anafanya nini? Anakitoa. Kwa nini ulitarajia na Costa atacheza nani Duchu alafu atakupa kitu kama kile? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba tuna kikosi kipana. Ulitarajia Ngoma ataanzia benchi afu aanze Mavambo, alafu akupe kitu kile kile. Kwa hiyo ndio Simba ilivyo. Ni Simba imejengwa katika misingi hiyo. Fadlu Davids ana uwezo wa kutumia mchezaji yoyote akakupa kitu.
Mechi ya tarehe 8 pengine upande wa pili wanasema ndio mwisho wa Fadlu.
Sio tarehe 8, mechi ni tarehe 9.
Mechi tarehe 9.
Mara ya kwanza walizungumza kwamba Fadlu atofikisha nini Christmas. Ali wameshaondoa wao walimu wangapi?
Watatu mpaka sasa hivi.
Si ndio? Kwa hiyo Fadlu bado yupo anadunda sana. Kwa hiyo mimi nadhani ni mwalimu huyu ndio mwisho wa mwalimu wao. Wakizungumza kinarudi kwao. Kama salamu ndio salamu.
Huyu Hamdun.
Huyu inawezekana mwalimu wao ndio ikawa safari.
Kwa performance hii kweli ticha.
Performance ipo, wacheza na nani? Wacheza na timu ambazo zina udhamini wa GSM bwana.
Anaenda kukutana na Simba Sport Club mnyama.
Unaenda kukutana na mnyama. Sasa wewe utakuja kuona mwenyewe. Wewe tukutane tarehe Jumatatu, tukutane hapa kwa Shebi Dunga nini?
Shebidunga.
Shebi Dunga keki.
Kweli Shebidunga.
Mtaalamu wa kutengeneza keki huyu East Africa. Wewe njoo hapa basi Jumatatu mimi utanikuta. Mimi hapa ndo ofisini kwangu sasa hivi muda wote napatikana hapa. Ukihitaji keki unaweza ukanitafuta mimi nikaja nikafanya tukakutengenezea keki hapa kwa Shebi Dunga.
Acha namba za Shebidunga hapa.
Namba za Shebi Dunga 0654 59 71 06. Hiyo ndio namba ya nini ya Shebi Dunga. Yeye ukimpigia muda wowote unampata, unatengenezwa keki yako ya harusi, keki ya birthday, keki ya kuomba msamaha, keki ya kumpongeza mtoto wako, congratulations kwa mtoto wako labda shule kana graduate anafanya nini, wana chuo, karibuni sana.
Kwa hiyo hata keki mkishinda kuna keki itatokea hapa.
Mimi tukishinda hapa kuna keki lazima nitapeleka kwa mtu atakayefunga goli. Mpanzu lazima apate keki na inaandikwa kabisa.
Keki ya Mpanzu.
Keki ya Mpanzu lazima iende Bunju, iende nani Mbweni.
Mo Simba Arena.
Nipeleke. Lazima nipeleke Mo Simba Arena.
Okay, shukrani.
Asante sana.